Nini?
Kidogo.
Taku nini?
Kidogo.
Nasikia kiu.
Kidogo. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Keti huku basi kudura. Keti hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niko na Abu Shuraim hapa. Hili jambo limetokea lisirudie tena.
Aha.
Hiki kikao tumeweka leo, hakuna mtu kumshika mtoto
Fanya ulawiti.
hakuna maneno haya. Ikingele tena kila moja twamuua sasa. Kama wewe ni mtoto wako utakubali wewe, utafurahi wewe? Hili neno limetokea lisirejee tena.
Ndio.
Huyu amefanya kitendo kibaya asiregelee tena. Ustad Abu Shuraim.
Asante. Le nipe. Mimi nazungumza kama mwananchi wa Mombasa, kama kizao cha Mombasa. Maneno haya ambayo kwamba yako ndani ya mji hunu, huyu amedhulumu na ametukana.
Na njoo na
Joni, Joni.
Ngoje ni kidogo, ngoje kidogo. Huyu amedhulumu Uislamu na anatukanisha Uislamu na kisha hafai.
Mtoto mdogo.
Na hichi kiwanda ni kiwanda cha sports, anajifanya ni kocha wa sports, kumbe ni kocha wa kufanya maneno ambayo kwamba hata Mwenyezi Mungu hakutaka maneno haya. Maneno ni mabaya jamani, hamuyaoni haya?
Mtoto mdogo.
Kisha walomsaidia kutoka kotini wamefanya makosa tena makosa, na naomba serikali ichukue hatua, iendelee naye na ashikwe, kwa sababu sisi, mimi nazungumza kama askari wa kaunti na nasema hii ndio ambayo kwamba haitakikani watu wasijifanye wajifiche katika jamii na kisha wanaharibu ujamii.
Mtoto mdogo.
Hichi kiwanda ni kiwanda cha Uislamu, hapa ni kwa Waislamu, huu ni msikiti. Yeye anajificha nyuma ya Waislamu kutafuta maisha yake, kisha anahujumu Uislamu. Jamani, yapendeza namna hiyo?
Mtoto mdogo.
Jamani, ya laiti ingelikuwa ni mtoto wako wewe kama Islamu ungefurahi?
Ungefurahi.
Kisha mnamsaidia na senti kumtoa ndani. Haiwezekani hii, haiwezekani. Tuomba serikali imregeshe ndani. Abu Shuraim, twakwambia endelea hivyo hivyo, na huyu jamaa akamatwe tena.
Abu Shuraim, fanya kazi yako, huu ni mtoto.
Nyamaza kimya. Oe, haki yake ipatikane. Hii ni mbaya hii. Na kisha ushahidi huko mmeuona, kisha mwamtoa. Jamani, angalia watoto waliokuwa hapa, mulika, peleka wote, angalia watoto waliokuwa hapa wote hawa
Wameingiwa na uoga.
wameingiwa na uoga, hawatembei, na pia wamekasirika kwa sababu ya kitendo hiki ambacho kwamba kimefanyika hapa leo. Mimi nazungumza kama mwanati mwenye mji hunu, kama mzawa wa mji hunu, anayeniona sikie, lakini twawaambia mkiona tabia kama hizi zikitendeka msikubali jamani. Alqaumu Lut fi naru jahannam fiha abadan. Asantum.
Naam, basi ndugu zangu watazamaji wapendwa, tukishikilie kile kilichotoka katika vinywa vao na yale mambo yalionayo, inshallah tuombe Mungu, tuombe Mungu, ni mitihani, au sio Kadir?
Ndio, ndio,
Lakini pia jitahidini kuepuka
ndio,
Wajada.
wajitahada waida
Wajtahada.
ikiwa kitu kitumia utaweza kuacha pole pole.
Abu Shuraim.
Najua ni ngumu, najua ni ngumu kutoka pamoja, sio? Lakini pole pole mnaweza kuacha hiyo, sawa?
Abu Shuraim.
ndio.
Na basi Abu Shuraim.
Alafu nawapongeza kwa vile kuwa mko na sisi katika jamii, likifanyika jambo ovu mwaliona kuwa ni ovu, na haya mengine inshallah Mwenyezi Mungu atuepushie,
Iruke hiyo leo tuko naye, twaliona.
Abu Shuraim,
sawa?
Amen,
usiangalie huku na swimming pia angalia.
Kwanza pokea amin, kwanza pokea amin.
amen.
Vapi mimi na nini?
Angalia na swimming.
Ina nini?
Swimming ni noma.
Usirudi huko, angalia hili moja ambayo tuko nayo. Dua.
Kimbia wote Abu Shuraim, kwa nini wankimbia na akoko tujumike sote?
Washamaliza wale. Hii ni video nyingine ndo washaenda.
Washamaliza.
Washamaliza ile.
Yeah.
Faize, the world is full of good people.
Yes.
The world is full of good people. If you can't find one, be one. Sawa jamaa? Kuweni binadamu jamaa, kuweni binadamu. Ubinadamu muhimu jamaa. Shukran.
Malizie.
Inshallah Mwenyezi Mungu fanyeni bidii, lakini mwambie angalia maneno mnazungumza mazuri.
Amin. Sawa.
Tatu.
Mazuri sana.
Inshallah Abu Shuraim inshallah.
Ushaona? Sasa na hii mambo ya punguza nusu nusu.
Teremsha dua, chukua video, teremsha dua.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ya bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya hayya qayyum.
Amin.
Bi rahmatika nastaghith.
Amin.
Min adhabika nastajir.
Amin.
Aslih lana sha'na kullahu wa la takilna ila anfusina tarfata ain.
Amin. Amin.
Allahumma aslih shababana.
Amin.
Allahumma aslih shababana.
Amin.
Allahumma aslih shabab almuslimin.
Amin. Amin.
E Mola, wasuluhishe mabarobaro wetu na vijana wetu,
Amen. Amen.
Kul jamii muslimin.
na uwatoe katika maovu yote,
Amen. Amen.
Amin.
uwatoe katika maovu ya liwat, uwatoe katika maovu ya uzinifu,
Amen.
Amin.
Amen.
Amin.
uwatoe katika maovu ya mukhadirat
Amen.
Amin.
na maovu yote, tuwe mbali na tuwe wenye kufanya mambo mazuri,
Amen ya Rabbi.
Amin.
tuwe ni wenye kufanya mambo mazuri,
Amen.
Amin.
tuwe karibu na Mwenyezi Mungu,
Amen.
Amin.
tusimamishe ibada yake inshallah.
Amin. Amin.
Thank
Ya Rabbil alamin.
Ya kwaherini.
Pandisha kitu.
Sasa ngapi?
Sijui naona meza sijui ni yako ni nani ndio katuma.
Tuanze habari zenu.
Bismillah. Pandisha.
Kioko.
Basi.
Asalamu alaikum Waislamu wenzangu. Sina mengi ya kusema ila
Zungumza zaidi kwa sauti.
ama vipi yasikika kule lakini sina mengi ya kusema ila chenye kimetokea bana, sisi hatujafurahi kabisa hiyo.
Wajua mimi niko busy hapa, ni hivyo na watu wengi Oh, basi sawa sawa, endeleeni kwa sadaka, haina neno.
Ama vipi? Sababu kama sisi vijana Makadara tunaishi hivyo, alafu mmoja wetu ndo amfanywa hivyo.
Haina neno, haina neno.
Sasa huo ni ushoga huo, na ushoga sisi tuliukataa Mombasa hii, au sio?
Ndio.
Sasa yani kidogo si ilikuwa twaomba tu, yani kama mna uwezo huo, yani huo mtu mumlete tu hapa kidogo, tumpe discipline kidogo ya kibaba, ama vipi?
Tumfanyie.
Alafu ndo kidogo yani ushoga uruhusiwi, ama vipi? Sasa hiyo hairuhusiwi, si vijana Makadara tumekataa hiyo.
Endelea, endelea, endelea.
Hiyo tumepinga hiyo kabisa. Sisi hatuwezi shirikiana na vitu kama hivyo.
Endelea, endelea, endelea. Panda. Panda.
Ama vipi kitunguu?
Panda.
Si ndio?
Ndio.
Kweli?
Endelea, panda, panda, panda.
Nipande wapi tena na
Mwingine nani?
Hujamaliza.
mwingine huu hapa?
Mwingine, kila mwenye maoni yake.
Hamjambo.
Ongea na nguvu afu angalia kamera ndo
Jina hamjambo wakazi wa Makadara. Kwa majina naitwa Gideon Ngugi. Nimekasirika kwa hiyo kitendo kimefanyika hapa Makadara.
Kwa sauti.
Oh, ongea hata wewe mtoto pia ongea. Sawa.
Hiyo kitendo kimefanyika hapa Makadara, huyo mtu tunasalia aletwe hapa tumkanyange kiasi.
Mpaka tunaogopa sasa.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi.
akanyago.
Mwingine akuje.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Buda.
Shukran, shukran, barakallahu fik. Barakallahu fik inshallah. Hata wamezungumza hapa.
Hatujapenda kwa kile kilichofanyika. Huyu mwanaume na mwanaume kama sisi, na japo kuwa amfanya watoto wengine kama hawa, pia sisi hatujapenda atakavyokuja alivyofanya vile, pia aonekana pia sisi tulivyokuwa huku atakuja kutufanyia hivi, sio vizuri alivyofanya.
Nyongele karibu.
Heshima lazima iwe kwa
Boss.
tunamuomba kwa mheshimiwa huyo mtu apate adhabu.
Thank you, mpe mwingine. Zungumza.
Salamu alaikum.
Zungumza mama kule.
Nilikuwa naomba mtusaidie pia sisi vijana tuweze kupata makazi hapa hivi Makadara.
Naam, basi ndugu zangu watazamaji wapendwa, tulikuwa katika kikao na makocha wa Makadara hapa na wazee, lakini baada ya kumaliza kikao hiko vijana wetu wakiongozwa na Kudura hapa nao wakataka kutoa sauti yao na sikuweza kuvunja dhamira zao, na nafikiri mumewasikia ni maneno ambayo kwamba ya kisawa sawa ambayo yafaa kuzungumzwa kwa wakati unaofaa. Jambo lilikuwa limefanyika, jambo ni vyema kila mmoja atoe sauti yake yoyote, wala tusimdharau mtu yoyote. Na Mwenyezi Mungu Atujalie sote, kila mmoja na makosa yake.
Amina.
Maanake najua wengi watasema mbona azungumze Kudura, mbona azungumze huyo.
Asante
Ni tuombeane Mungu, mimi na hawa vijana wetu na jamii nzima na watu wa dunia nzima.
binadamu.
Mwenyezi Mungu atusamee makosa yetu na atuweke mbali na madhambi.
Amen.
Lakini alkamalu lillah, ni tuombeane Mungu pamoja na kupeana dawa, pamoja na kupeana naswaha.
Ndio.
Naswaha tuwapa mandugu zetu hawa kwa kadiri alivyotukadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Amen.
Na mimi pia nikiwa mtu nimeteleza, yafaa nipewe naswaha.
Na saa moja, saa moja, na saa moja tumalize video zetu.
Kwa hivyo ni watu kupeana naswaha na wala tusidharauane, na kila mmoja ana mchango wake katika jamii. Huenda kauli ya mmoja katika hawa waliozungumza hapa ikafanya kazi kubwa kuliko hata haya niliyozungumza mimi kutoka jana, kutoka juzi kuhusu hili jambo. Inawezekana kauli ya mmoja katika hawa vijana ikaenda ikafika mahali ambapo kwamba ilikuwa kuharibike pakatengea, au mahali ambapo kwamba tayari kushaharibika kukatengea. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mashallah, mashallah,
Ya
Nipeni ruhusa sasa nenda.
mashallah.
mwisho, ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho. Ya mwisho.
Ya mwisho, ya mwisho.
Ya mwisho tu. Assalamu alaikum tena, nimerudi tena kama Abdulaziz Mohamed Mwidani ambaye kwamba ni kizao wa Mombasa na ni Mjomvu. Nasema hii ni hujuma jamani. Huu ni uwanda watu wamejitolea kutengeza kwa sababu ya sports.
Uregeshe uwanja.
Hii imetoa ulimwengu mzima sasa hivi wanatuona mahali tuko tunazungumza. Jamani, mwaona jamani, hii ni haki. Baada ya nyinyi mutoe mujitamaa wenu wa kutengeza watoto wakuwe na kipaji cha mipira na michezo na nini. Nyinyi mwapa vipaji gani hivi? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekataa habari ya ushoga, na Mwenyezi Mungu amekataa kaumu Lut. Jamani, sasa jamani, mimi namalizia hapo nikisema namwambia gavana wa Mombasa ambaye kwamba yuko na sisi Abdulswamad Sharif Nasir, lete maaskari wako wachague makocha.
Ashasikia.
Amis Bagazal nilikuwa naye hapa, Amis Bagazal mpaka ameritaya, hatujasikia kashfa yake ndani ya mji hunu. Sasa huyu kijana nani afanye mambo haya jamani? Jamani, hii ni mbaya. Musiharibu umiji, baada tengezeni umiji, musiharibu umiji. Asanteni.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.